Ni nini?
70 kilometers.
Ni nini hiyo?
Markaz ni kanisa ndogo, tunaita markaz kikwetu center kama hii. Nikapata msichana ameokoka, nimemoa. Siku ya harusi tunapiga picha, hata simjui msichana vizuri, nimemshika mkono. Alshababu wameingia Land Rover ngapi? 7. Wakaja wakasema yuko wapi msichana anaolewa na Adam Haji. Wakamshika mguu wakampanua, wakachukua kisu ya Kisomali wakaingiza sehemu ya siri yote ndani na wakamuua. Na akakufa kwa mkono yangu hivi nikiangalia, na tukamzika na hiyo kisu ya Kisomali bila ya kutoa. Ile ndefu nafikiri unaijuaga. Bila ya kuitoa, kila mtu anaogopa kutoa. So mateso nimepitia kiasi ya kwamba mimi kumkana Yesu ni ngumu.
How was you feel? Ulikuwa una feel aje? Hizo umepitia mateso mingi sana, unaona watu wako wanauliwa life life. Msichana wenye umeoa unapenda sana anauliwa. What?
Yule hata sijamgusa, hata ni siku ya harusi tu tumefunganishwa kanisani ndio alikuja, hata simjui vizuri. Hata mimi nilimuuliza mahari yake, unataka pesa ngapi? Akaniambia nifundishe Biblia. Hiyo ndio ilikuwa mahari yake. Kwa hivyo hata sijamfundisha hata Biblia yenyewe.
That's painful.
No. Mpaka sasa ile hata yeye mwenyewe ajui Yesu vizuri, alikuwa ameokoka tu 3 months. Ndio tunamfundisha discipleship pole pole. Kwa hivyo alipokufa alikufa kwa mkono wangu, akaniambia siku na wewe utakufa ukuje karibu na mimi unifundishe Biblia, huko nifundisha na kudai. Na akakufa akiwa anasema. Yaani kwetu tunampenda Yesu, tuko tayari chochote itokee, lakini kitu yote isitutenge na upendo wa Yesu Kristo.
Yaani mnalipia gharama hata na damu, mateso.
Sana zaidi, zaidi. Mpaka mamangu alikatwa hivi, nasikia alikatwa akiwa anaita jina la Yesu na msimeno, na mimi ndo nimemzika.
Na hakani Yesu.
Hawezi. Hawezi kukaa na Yesu. Mimi mamangu unajua alikuja kwa mchungaji mmoja hapa Kenya, akaambia mchungaji, nampenda sana mchungaji, amefariki, rafiki yangu sana, mzee wale wazee wa zamani, akaambia mchungaji, mtoto wangu Yesu ameingia ndani. Kwa sababu kila pahali anaenda tu anaongea kuhusu Yesu. Nitakupatia dola unayotaka, mtoe huyo Yesu. Mchungaji akamwambia huko kwa shule tumefundishwa kuingiza, kutoa hatujafundishwaga, hatujui kutoa. So ile kitu wale watu ambao wana uhuru wako nayo kubwa ni kutojitolea kwa sababu ya Yesu Kristo. Ile kujitolea, mimi nimeamua sasa niokoke na hakuna kitu yoyote itanitenganisha na upendo wa Yesu Kristo. Akinibariki sawa, asiponibariki bado nitaokoka. Akiniponya sawa, asiponiponya bado nitampenda. Akinipatia mtoto sawa, asiponipatia. Unajua Yesu akupatia mtoto na asikupe haimbadilishi kuwa Yesu, bado ni Yesu. Yeye ni mfalme na Yesu si waiter. Ati unaenda hoteli unasema lete chapati maharage, anakimbia. Ati unasema Yesu lete miujiza, anaweza kataa. Ukiangalia mimi naomba sana na naomba sana na muamini Yesu kwa miaka 20 na kuna vitu nimemwomba Mungu mpaka leo hajaifanya. Kama ndugu yangu kuokoka, nikae naye nihubiri naye akiwa ameokoka, mpaka leo haijafanyika.
Na huwezi uliza juu una deni yake.
Ya Mungu sina.
Una deni ya Mungu na Yesu.
Halafu kazi yangu ni kuhubiri, ya kuokoa ni nani? Yake.
Yeah.
Usije ukasema ati nilihubiri watu 300 wakaokoka. Wewe uliongea, yeye ndo aliwashawishi, ni kazi yake. Alafu kazi yako si kuhubiri sana, si kuomba sana, si kufunga sana. Kazi yako ni kufanya bidii kwenda mbinguni. Juu hata wahubiri wenyewe watakosekana kwa hiyo mbingu.
Sasa watu.
Kazi yako ni kutia bidii uingie mbinguni.
Amen. That's powerful.
Na ujue mbinguni tutaingia watu wangapi?
Watatu tu.
Aina tatu ya watu.
Oh, huh?
Mimi ndo nitakuambia leo. Na mimi niliona kwenye maono. Nilimuuliza Mungu siku moja, alikuwa maombi siku 40, tunaingiaje mbinguni? Mungu akanionyesha mtu wa kwanza ameingia kwa mbingu, ameinama chini, akatembea, akatembea, akatembea makilomita, akaenda akakaa kule. Mtu wa pili akaja akiwa anarukaruka kidogo, lakini akatembea akakaa kule. Mtu wa tatu akaingia, akavalishwa mataji, watu wakaimba wote, wakafurahi, akakaa pale mbele. Mungu akaniambia chagua, unataka ipi? Nikauliza huyu mtu wa kwanza ni gani? Akaniambia huyu mtu ni mtu alikuwa ananijua, akakataa kuokoka. Akapata ajali, akajua anakufa. Akasema Bwana Yesu niokoe, Bwana Yesu niokoe. Ukishaokoka tu unaenda mbinguni. Lakini hautakaa pale wengine wanakaa, rafiki yangu. Utakaa, haiwezekani wewe umtumikie Mungu miaka 20, alafu jamaa amelewa, akapata ajali, akasema Yesu nisamehe, mwende mkae siti moja. Haiwezekani. Siti ni different. Akaniambia huyo wa pili alikuwa ananijua anakaa kanisani na hanitumiki. Huyu wa tatu alimtumikia. Wale wanavalishwa mataji, wanapali, wanakaa.
Hata sahi president akija, kuna VIP, kuna VVIP. Hata mbinguni ni hivyo. Haiwezekani. Mungu si mdhalimu. Wewe ulewe, ufanye kila kitu, ukatae kuokoka, unajua injili, upate ukimwi, alafu saa kufa useme Bwana Yesu Kristo nisamehe, alafu Yesu akusamehe. Mimi nimeteswa, nimehangaika, nimekufa, tutaenda mbingu moja. Mbinguni, lakini pahali ya kukaa tofauti.
Moja.
Mimi nitakaa karibu na kina Paulo, wewe utakaa na wengine kule wenzako.
Amen.
Hatuwezi kuwa. Mungu Bwana ni mwenye haki. He is a judge. He is a judge.
Very true.
Haiwezekani wewe unakesha ukiimba kwaya, unajitolea ukitumikia Mungu, na mwingine kanafanya tu vile anataka. Siku ya mwisho okoke, alafu mwende pale useme sasa mimi nilikula raha, lakini unaona tuko sote. Wataji 5 watakaa upande huu, wataji 4 watakaa huku, wataji 2 kule, wataji 1 mule. Wale watoaji toaji kanisani na wale wana kifafa, ninaitaga kifafa ya kiroho, mara wame backslide, mara wameamka, watakaa kule. Kuna wengine rafiki yangu unajua kuna pale naomba siku moja uende usome, na naomba sana uende usome. Paulo alibebwa, Yohana alibebwa akapelekwa mbinguni kwa kitabu cha Ufunuo. Alipokuwa mbinguni akasema nikaona Jerusalem. Kwa hivyo alikuwa mbinguni lakini hakuwa Jerusalem. Sasa nikaona Jerusalem mpya ikishuka.
Ndio tunasikianga the third heaven.
Mungu atusaidie. Sitaki kueleza, mimi si mwana theolojia sana, nina masters ya theology, lakini sipendi kueleza. Alikuwa mbinguni na akaona Jerusalem.
Wacha sababu wewe najua ni mhubiri na tukiamua kuhubiri nishai kusikiza. Wewe utatupeleka mpaka 24 hours.
Amina. Asante sana. Asante sana, Mungu akubariki.
Sasa ile ningetaka ndio tupate kukujua vizuri. Pale ambapo umetoka Somali, umeoa, umeshidanwa na ilifikaje ukatoka Somali juu?
Mara ya pili, ya kwanza nilitoka. Unakumbuka nikaja huko nikasoma.
Ya pili sasa.
Sasa ya pili nilihubiri kuanzia Hargeisa. Watu wakawa wanauawa. Nikaja Mogadishu. Nilikuwa karibu na Medina Hospital. Na vile tulikuwa tunahubiri ilikuwa maajabu. Watu 7 wameokoka na mahubiri yetu. Msomali.
Wakiokoka mnakuwa church ama mnafanya?
Wanakufata. Tunajua vile tunakutana. Mfano sasa, sijui kama unaweza kuelewa nikisema hivi alafu niseme hivi alafu niseme hivi, nimeongea. Maanake kanisa tutakutana kwa nyumba namba 2. Kanisa ni samaki. Umeona hiyo ni samaki? Ndio sisi samaki. Petro alitumwa. So mimi naweza sana kwa haraka kukushinda. So zina namba.
Ati unafanya aje?
Tuseme mfano nikisema hivi, alafu niseme hivi. Unaona sasa, alafu niseme hivi. Maana yake ni kwamba kanisa tutakutana kwa mtu ambaye hafai. Yaani mtu ambaye hafai ni yule mchanga kiroho. Mtu mpya. Si unaona kidole kidogo?
Na nyumba namba 2.
Kule kwetu kuna street. So zinatajwa na street. Street namba 2. Nikifanya hivi ni kanisa.
Na mtasikika mkiomba.
Wapi?
Mko.
Rafiki yangu, mimi ndo nafundisha. Mimi niko na kitu kama Polytechnic Somalia ambayo inafundisha watu kuranda mbao. So pale imeandikwa kuranda mbao. Ndo tunafundisha. So nimenunuliwa na marafiki zangu vitu vya kuranda mbao ndo niko nazo pale. So mimi nakufundisha habari ya Yesu. Nikiambiwa serikali inaingia tunageuza. Ninakwambia haya pima futi hapo, tunapima. Haya randa, tunaanza kuranda. Wakiondoka tunaendelea na injili yetu. Ndio maisha yanaenda hivyo.
Shangumu hiyo.
Na hakuna Biblia. Ni Biblia moja tunararua. Tunakata karatasi moja hivi. Ninakupa, unaweka huku kwa buibui ama kwa kanzu, unaenda kusoma chooni, unanirudishia, unachukua page nyingine. Huwezi tembea na Biblia, unachukua page baada ya page.
Oh God.
Saa hii ndo tumeanza kununua simu, tunawekea watu kwa simu, lakini simu bado ni risk, inaweza shikwa. Afadhali Biblia unaweza itupa pale yote ukaitupa. So sisi tunaruhusiwa kurarua Biblia kwa sababu ya kuwapatia watu moja baada ya moja. So nikakaa 7 years watu wakiteswa. Ndo nikaja huku tena.
Hawa wako wanakuua.
Ndo shida ya Somalia kwanza, watu wengi hawajajua family ina matter. Nimetoka kwa clan kubwa. Kwa hivyo huwezi jua clan yangu itareact aje. Pili, mimi ni hafidhul Quran. Ukiniua lazima pia uwe hafidhul Quran.
What does that mean?
Nimememorize the whole Quran kwa kichwa. Kama vile usome Biblia yote kwa kichwa. Mimi Quran yote iko kwa kichwa yangu.
What?
Hata uniamshe saa 7 usiku, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yaumiddin, na kusomea yote Yasin wal Quran alhakim innaka lamina almursalin, tena vizuri.
So
So anafaa kuniua kisheria, lazima pia yawe hafidhul Quran.
Na hawapo wengi.
Si wengi. Wapo lakini si wengi.